Refresh.
Mmoja kati ya waalikwa alikuwemo dada yetu Shishi Baby Shilole, ambaye of course alikuwa miongoni mwa wasanii waliojitokeza kuonesha support kwa msanii mwenzao. Alizungumza vitu vingi sana kuhusiana na Barnaba, and Shishi ni moja kati ya wasanii ambao Barnaba ameplay part kubwa sana kwenye career yao ya muziki, especially ikija kwenye upande ya uandishi wa ngoma na vitu kama hivyo, na ni kitu ambacho ni wazi pia naye anakizungumza. Anyways, acha tuhamie kwenye upande ambapo aliamua kuwazungumzia wanaume wa mjini wenye tamaa hadi kufikia kufanya vitendo ambavyo sio sawa kwa jamii na tamaduni zetu.
Tunako kuendea, tunaomba Mungu yala miala. Wanaume mnachukua nafasi zetu sana.
Kivipi?
Tumechoka. Ukisikia mara leo hii kwa Mange Kimambi mwanaume afumaniwa na mume wa mtu, yani mwanaume na mwanaume. Jamani, imekuwaje? Kwani shida iko wapi? Mbona tumekuwa na mambo ya ajabu sana? Ndio maana mambo yamekuwa mengi, tamaa zitawaponza.
Tamaa.
Kuweni makini vijana, kazi ziko nyingi za kufanya. Jitahidini kufanya kazi, acheni na tamaa. Haya mambo mabaya. Hatujisikii vizuri kwa wanawake kuona kwamba wanaume na wanaume wanafanya mambo hayo, sio sawa jamani. Au unasema dadangu?
Imbadi tu nishirikishe.
Na ninakushirikisha kwa sababu nimeona jambo hili hapa.
Achana nalo.
Sawa, Shilole.
Na afu na wanaume punguzeni kujiremba. Wewe mwanaume unajiremba vipi? Mwanaume uko kwenye dressing table masaa 6 kuliko mwanamke. Unataka nini?
Wapo
Wanaume mmekaa kutwa nzima, una macheni 60, umepaka hadi lip shine, unataka nini?
kujibrand, macheni kujibrand.
Hapo sasa ndo penye shida. Kwenye kujibrand. Acheni mambo haya. Mwanaume anatakiwa atoke hata nywele hajachana. Ndio sifa mwanaume. Ndio sifa ya mwanaume. Mwanaume vaa shati lako pendeza, vaa suruali yako, vaa kiatu chako cha foengo, kuwa smart, acha mambo ya kupendeza. Imefikia wakati wanaume mnatinda nyusi.
Wewe mbona Rumi anapendeza?
Mume wangu mtizame, naomba nitatuma picha utaziangalia vizuri. Mume wangu anapendeza azamani. Wanaume sasa hivi mko mmeanza kupaka lip shine, lipstick. Mna mpango gani?
Wakina nani?
Tushindane barabarani sasa. Tuanze kushindana. Nivae na kijungu na wewe umevaa kijungu cha nacharo. Itakuwaje? Mbona sielewi? Hivi dunia inaelekea wapi? Guys, mwanaume anatinda nyusi, ameweka mboga saba kichwani.
Mboga saba ndo nini?
Ni ile zile nyimbo ya Mr. Brew ile. Chini amekula kinjunga. Angalia, angalia paja langu. Hichi umeona hapa?
Kimebana hivi.
Kimebana na hivi. Hivi, umeona? Alafu kinafika bora hapa, kinafika hapa.
Hapa.
Mali yote ya asili iko wazi.
Sio sawa.
Tunaomba mbadilike. Tunaomba serikali ipitishe wanaume wasivae tena pensi. Pensi zivalike wakati wa beach. Pensi mmevaa saa hizi zimekuwa zina, kwa kweli sio nzuri, hazina maana jamani. Alafu wanaume, hebu sifa ya mwanaume ni kazi.
Kabisa.
Sio kujikaa unataka kupendeza. Yaani unakuta sometimes mwanaume ananukia, unakutana na mwanaume kama jini. Unataka nini?
Utanashati.
Amna, huo ndio utanashati unaleta mambo mabaya. Baada ya utanashati unaleta uchana mashati.
Hebu tuone.
Mwanaume akifika kwa mwanaume mwenzie anajibla, oh my God. Na waona huna nywele lakini ushaeka. Niache inatosha.
Lakini pia Shishi hakuishia hapo, akaamua pia kuzungumza na watu wa Insta ambao wanamdiss kuhusiana na picha yake aliyopigwa kwenye harusi ya Nandy. Walimwengu wanadai kwamba bado ni mnene, gym haimsaidii. Jamani, kweli.
Huyu ni mwanamke anastahili.
Sawa, tunachozungumzia hapa ni unene.
Wewe mwanaume.
Tunaona unaenda gym lakini Shishi bado unakula michipsi mayai.
Wewe naye nisikilize, achana na mambo ya watu wa mitandaoni. Kwani ukiniona na kwenye ile gym na hapo naona niko sawa na ile picha video. Acha mambo.
Bado mimi naona bado mzigo upo.
Basi tu acha tuendelee, mzigo ninao, kwani kuna shida gani? Mimi Mnyamwezi na naishi maisha yangu ya Kinyamwezi na hakuna mtu atanipangia maisha yangu. Kwani kuna kitu kinanisumbua? Alafu tusisumbuane, hebu keshini maisha yenu. Nitakachowapa ni kichukueni, kinatosha.
Shishi hapo umefanya?
Wapi?
Hapa. Mbona umevimba?
Sijafanya chochote, mimi sijafanya, vimevimba umeona?
Hapa kwenye uso, kwenye hapa kwenye paji la uso.
Hapa, hapa. Hapa haya mambo ya zamani, kwa tunakutana na ule mtu wa mwanani.
Kunka master king king. Ndio maana nikamwambia serikali mchukulie hatua, mmekataa.
Kwa minutu mpaka leo bado hivyo.
Nikiwa naongea kama hivi si unajua mhemko. Misuli nasimama.
Pole, lakini bwana umepata akupendaye.
Naye nampenda mume wangu Romi. Kwa kweli mashallah sana nampenda.
Kutuliza moyo. Shishi ananawiri.
Niko vizuri kwa kweli.
Shishi anapendeza.
Alhamdulillah mdogo wangu.
Biashara inafanya vizuri.
Waendea wanaume wanaenda kuisha. Kaeni na mtafakari.
Refresh.